Hii ni habari njema kwako. Mkuu wa Chuo cha Kilimo na Mifugo Kilacha anawatangazia watu wote nafasi za masomo kwa kozi za kilimo na mifugo katika kozi za Certificate in Animal Health and Production, Certificate in Agriculture Production. Kozi hizi zina mkopo wa serikali. Sifa za mwombaji ni kuanzia kidato cha 4 au na ufaulu wa kiwango cha D4 2 katika masomo ya sayansi, yaani biolojia, hisabati, jiografia, fizikia na kemia, na katika masomo ya kawaida historia, Kiswahili, Kiingereza na uraia. Muda wa masomo wa kozi hizi ni miaka 2. Kozi nyingine ni Certificate in Agriculture and Animal Husbandry. Sifa ya kujiunga na kozi hii ni muhitimu wa kidato cha 4 mwenye ufaulu wa kiwango cha D2 na muda wa masomo wa kozi hii ni miaka 2. Pia kuna kozi ya Diploma in Animal Health and Production Upgrading na kozi ya Diploma in Agriculture Production Upgrading. Vigezo kwa mwombaji wa diploma ni awe na certificate ya kozi husika.
Ada inalipwa kwa awamu nne na ada zote zinajumuisha chakula, malazi pamoja na masomo.
Chuo cha Kilacha kina mashamba bora ya kuku, ng'ombe, samaki, nguruwe, sungura, uangulishaji wa vifaranga, kilimo cha mbogamboga na umwagiliaji wa matone kwa ajili ya mazoezi ya vitendo kwa wanafunzi. Chuo kinawapa wanafunzi nafasi ya kufanya ziara za kimasomo katika maeneo ya taasisi zilizojidhatiti katika uzalishaji. Wahitimu wa ngazi ya diploma wanaokidhi vigezo watapatiwa nafasi ya mazoezi ya vitendo nchini Israel na Denmark kwa miezi 18. Chuo kinatoa mafunzo ya muda mfupi, mwezi mmoja hadi miezi 6, katika nyanja za ufugaji wa kuku, samaki, nguruwe, ng'ombe, kilimo na mbogamboga. Sifa ya mwombaji katika eneo hili ni ajue kusoma na kuandika tu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwenye tovuti ya chuo www.kilacha.com.
Mwisho wa kufanya maombi ni tarehe 28 mwezi wa 9 2026 na masomo yataanza tarehe 16 mwezi wa 10 2026.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 091 961.
Au 0754 327 895.
Kumbuka kwamba chuo kipo Himo Moshi mkoani Kilimanjaro na kimesajiliwa na NACTVET kwa namba REG/ANE/017.
Chuo kina walimu wenye weledi na uzoefu.